Mwaka ile ingine, lakini mimi nimekuwa nikitulia. Sasa tumefurutana mpaka kwa sub chief. Sub chief yetu akatengeneza usalama, tena wakarudia kwa sub chief mwingine, wakarudia sasa ndio wasimamie hiyo maneno. Sasa wanalazimisha mimi niombe msamaha na sijui msamaha naomba kwa ajili ya nini.
Kulingana na sheria, mtu anatakiwa apatiwe eviction note ama barua kutoka kotini ambayo inaonyesha kuwa yeye anafurushwa kutoka mahali pale. Na sisi kama wanaharakati hapa Khwisero tuliweza kukuja hapa wakati Millicent alifurushwa, tukachukua hiyo kesi tukaripoti kwa kituo cha polisi cha Khwisero, na tunataka haki itendeke, tunataka sheria ichukuliwe, kwa sababu huu umekuwa ni mchezo, si kesi ya kwanza hapa Khwisero. Na katika maisha ya mwanadamu, hata uwe una mtoto katika ndoa ama hauna mtoto, sio kibali cha kuonesha kuwa ukifiliwa na bwana kama hauna mtoto huwezi ukarithi hiyo mali. Tungependa haki itendeke, Millicent apate haki yake.